Tunaambizana ukweli wana Yanga kabisa.
Kabisa.
Nguvu ya timu yetu ipo kwa wanachama. Kama mtu hajalipa ada, huu ushindi kwake hauna faida yoyote. Yaani atachekacheka tu, lakini hawezi kusikia raha kama yule mtu ambaye analipa hela zake. Sio, umeelewa? Changia kitu ambacho kinakupa furaha na wewe uwemo sehemu ya hiyo furaha. Lakini hapa wewe unafurahi, mtu unakenua kenua, alafu wenzako anatoa hela, wewe unakula hela za wenzio. Unajisikiaje kama wewe unaishi na mwanamke, hela ya kula anapewa na mwanamume mwingine? Yaani unakaa na mwanamke alafu hela kula anapewa na mwanamume mwingine.
Hivi kabisa.
Hivi kabisa.
Kikubwa kiongozi, Kenya kuna mashabiki wengi sana wa Yanga.
Subiri kwanza tuzungumze na ujumbe ufike.
Ushafahamu? Mimi nafahamu vizuri kwa sababu nina mashabiki wangu kule wengi.
Huyu anaenda kila siku baba.
Mimi naenda na mara mwisho nilikuwepo kule. Kwa hiyo kule kuna mashabiki wengi wa Yanga.
Kabisa.
Kama Mombasa, basi tunalitaka tawi pale la Yanga.
Uko Kenya sehemu gani?
Mombasa.
Mombasa.
Mombasa ndo region yetu.
Yaani ndio Mombasa si ndio mji mkuu wa Kenya?
Wapi? Likoni,
No, Nairobi,
Ah, Nairobi alafu mnaenda mpaka
Nairobi.
Nairobi ndo afu Mombasa.
Mombasa.
Likoni,
Mombasa ndipo
Sasa sisi bado hatuwezi kukosa hilo uhakika.
Lamu au wapi?
Sasa waandishi mnasemaje?
Godi, ushindi mkubwa uwanja wa nyumbani, lakini hizi ni salamu tosha kwamba katika kundi lenu mnaenda sasa kibabe na kuhakikisha kwamba mnafuzu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati tunakuja kuucheza huu mchezo, sisi ni watu wa Mungu, tulimkabidhi Mungu mchezo huu, na kama jana mliona viongozi wa Yanga walienda tena kutoa kurudisha kwa jamii kwenye moja kati ya hospitali za hapa Dar es Salaam. Ni katika kurudisha kwa jamii, kumuomba Mwenyezi Mungu baraka zake, kwa sababu Yanga haichezi vibaya, Yanga anacheza vizuri sana. Lubumbashi sisi tumepiga shot on target 18, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri sana, japo yalikuwa mazuri kwa alama moja. Lakini kubwa kuliko lote, saa hizi tunavyozungumza na nyie, Young Africans Stars tuna alama 4. Alama 4 ambazo tumezipata leo kutoka kwa TP Englebert Mazembe. Wao walikuja Tanzania kishari, wakabadilisha gari waliopewa na Yanga, wakakataa, tukawaambia pandeni farasi, wakapanda makosta. Shida mtu ambaye anampandisha kosta ni Dunduka. Yaani wewe Dunduka, yeye mwenyewe anafungwa mara 4 mfululizo, kila siku anafungwa.
Kila siku. Yaani ana mbinu mbaya za kukuokoa.
Alafu wewe huyo huyo ndo akuokoe wewe.
Anawapambia
Inawezekana kweli? Wamewachukua huko wamewaleta hapa Benjamin Mkapa, wakasema oh, wanawaweka kwenye jua, kataeni. Sisi tukawaambia sisi hatuwaeki kwenye jua. Tumetafuta kivuli kizuri, tukawaweka, tukawaambia kaeni hapa mshangilie timu yenu. Wakashangilia. Mwisho wa siku wamekula chuma, watu wanawang'onga, wanawaambia sasa waulizeni Madunduka walichokuwa wanawaelekeza. Maana hadi vyumba vya kubadilishia nguo hawajatumia. Sijui kama mnajua hilo.
wanasema kwamba mnawapulizia vitu kuanzia kwenye magari.
Si wameambiwa? Haya, walipokaa hawajapuliziwa, wamekula tatu. Walipokaa hawajapuliziwa.
Ndio walikuwa wanalalamika hivyo baada ya mchezo.
Kwa hizo tatu wamefungwaje sasa?
Baada ya mchezo
Kama una haiwezekani. Mimi nakwambia hii timu haijacheza ligi. Yaani tangu sisi tumecheza nao, tulivyoondoka siku tulivyoondoka Kongo na mchezo wao wa mwisho kucheza.
mpaka leo.
Alafu sisi tumekuja Dar tumecheza michezo minne. Yaani mechi fitness yote tuliyopata tusiwafunge hata, yaani kwanza hizo tatu zenyewe. Ujue tumekosa migoli kabisa. Washukuru Mungu ujue hao. Hata kopi hata 10 leo hapa. Historia ingeandikwa hapa.
10.
Yaani tumekosa magoli mengi. Ila kwa sababu wananchi tumegazabika na hayo magoli ambayo tuliyakosa. Wacha tufurahi na shairi zuri kutoka kwa mshairi wetu wa taifa.
Oh.
Wananchi mpo? Wananchi, nataka nisikie Yanga hiyo. Pigwa mpira usongo, Mazembe tumempasua, tumelipaka vumbi la Kongo, goli tatu amekalia. Yanga so uongo, wananchi tunajua. Sachia twende kwao, Mazembe kaya kanyaga. Mazembe wamekutana na gusa nchia, twende kwao. Wamebaki wanashangana uwanjani wao kwa wao, wanakuja kuelewana, wamekula goli tatu. Kama wewe mwananchi, makofi matatu juu.
Wanasema kwamba mnaoga lakini mjini hamuendi.
Wanasema
Mnaoga lakini mjini hamuendi.
basi tumetakata.
Ile sikilize, niliwaambia Moja na sita, moja ni kubwa kuliko sita.
Huwezi kufika bila moja.
Hawakunielewa. Huwezi kufika sita bila kuwa na moja, na kama moja haipo, hiyo sita haiwezi kuwepo dunia nzima. Wale wataganda na sita zao, na sisi tutatoka moja, tutapika 10, wao wakiwa na sita.
We.
Sisi hao na ujeuri huo tunao, yaani huo ujeuri wa kuwafanya wao sita zikaganda, alafu moja ikavuka mpaka 10.
Wajeuri kweli kweli.
Kwamba wao hawachezi.
Sasa tunawaonyesha kwamba sita itabaki kuwa sita na moja inaweza kuwa 10 kwa sababu unazungushia sifuri tu. Tunaambizana ukweli wana Yanga kabisa. Nguvu ya timu yetu ipo kwa wanachama. Kama mtu hajalipa ada, huu ushindi kwake hauna faida yoyote. Yaani atachekacheka tu, lakini hawezi kusikia raha kama yule mtu ambaye analipa hela zake. Sio, umeelewa? Changia kitu ambacho kinakupa furaha na wewe uwemo sehemu ya hiyo furaha. Lakini hapa wewe unafurahi, mtu unakenua kenua, alafu wenzako wanatoa hela, wewe unakula hela za wenzio. Unajisikiaje kama wewe unaishi na mwanamke, hela ya kula anapewa na mwanamume mwingine? Yaani unakaa na mwanamke alafu hela ya kula anapewa na mwanamume mwingine.
Kikubwa kiongozi, kikubwa kiongozi, Kenya kuna mashabiki wengi sana wa Yanga.
Hivi kabisa. Subiri kwanza tuzungumze na ujumbe ufike.
Ushafahamu? Mimi nafahamu vizuri kwa sababu nina mashabiki wangu kule wengi.
Huyu anaenda kila siku baba.
Mimi naenda na mara mwisho nilikuwepo kule. Kwa hiyo kule kuna mashabiki wengi wa Yanga.
Kabisa.
Kama Mombasa, basi tunalitaka tawi pale la Yanga.
Uko Kenya sehemu gani?
Mombasa.
Mombasa.
Mombasa ndo region yetu.
Yaani ndio Mombasa si ndio mji mkuu wa Kenya?
Wapi? Likoni,
No, Nairobi,
Ah, Nairobi alafu mnaenda mpaka
Nairobi.
Nairobi alafu Mombasa.
Mombasa.
Likoni,
Mombasa ni
Sasa sisi bado hatuwezi kukosa hilo uhakika.
Lamu au wapi?
Sasa waandishi mnasemaje?
Agodi, ushindi mkubwa uwanja wa nyumbani, lakini hizi ni salamu tosha kwamba katika kundi lenu mnaenda sasa kibabe na kuhakikisha kwamba mnafuzu.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati tunakuja kuucheza huu mchezo, sisi ni watu wa Mungu, tulimkabidhi Mungu mchezo huu, na kama jana mliona viongozi wa Yanga walienda tena kutoa kurudisha kwa jamii kwenye moja kati ya hospitali za hapa Dar es Salaam. Ni katika kurudisha kwa jamii, kumuomba Mwenyezi Mungu baraka zake, kwa sababu Yanga haichezi vibaya, Yanga anacheza vizuri sana. Lubumbashi sisi tumepiga shot on target 18, lakini kwa bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri sana, japo yalikuwa mazuri kwa alama moja. Lakini kubwa kuliko lote, saa hizi tunavyozungumza na nyie, Young Africans Stars tuna alama 4. Alama 4 ambazo tumezipata leo kutoka kwa TP Englebert Mazembe. Wao walikuja Tanzania kishari, wakabadilisha gari waliopewa na Yanga, wakakataa, tukawaambia pandeni farasi, wakapanda makosta. Shida mtu ambaye anampandisha kosta ni Dunduka. Yaani wewe Dunduka, yeye mwenyewe anafungwa mara 4 mfululizo, kila siku anafungwa.
Kila siku. Yaani ana mbinu mbaya za kukuokoa.
Alafu wewe huyo huyo ndo akuokoe wewe.
Anawapandisha.
Inawezekana kweli? Wamewachukua huko, wamewaleta hapa Benjamin Mkapa, wakasema oh, wanawaweka kwenye jua, kataeni. Sisi tukawaambia sisi hatuwaeki kwenye jua. Tumetafuta kivuli kizuri, tukawaweka, tukawaambia kaeni hapa mshangilie timu yenu. Wakashangilia. Mwisho wa siku wamekula chuma, watu wanawang'ong'a, wanawaambia sasa waulizeni Madunduka walichokuwa wanawaelekeza. Maana hadi vyumba vya kubadilisha nguo hawajatumia. Sijui kama mnajua hilo.
Wanasema kwamba mnawapulizia vitu kuanzia kwenye magari.
Si wameambiwa? Haya, walipokaa hawajapuliziwa, wamekula tatu. Walipokaa hawajapuliziwa.
Ndio walikuwa wanalalamika hivyo baada ya mchezo.
Kwa hizo tatu wamefungwaje sasa?
Baada ya mchezo
Kama una haiwezekani. Mimi nakwambia hii timu haijacheza ligi, yani tangu sisi tumecheza nao, tulivyoondoka siku tulivyoondoka Kongo na mchezo wao wa mwisho kucheza.
mpaka leo.
Alafu sisi tumekuja Dar tumecheza michezo minne. Yaani mechi fitness yote tuliyopata tusiwafunge hata, yani kwanza hizo tatu zenyewe. Ujue tumekosa magoli kabisa.
Kabisa.
Washukuru Mungu ujue hao. Hata kopi hata 10 leo hapa. Historia ingeandikwa hapa.
10.
Yaani tumekosa magoli mengi. Ila kwa sababu wananchi tumegazabika na hayo magoli ambayo tuliyakosa. Wacha tufurahi na shairi zuri kutoka kwa mshairi wetu wa taifa.